Full time mechi ya Newcastle wakiwa nyumbani mbele ya mashabiki wa nyumbani dhidi ya Bournemouth. Yaani Newcastle United yenye ilitupiga sisi Arsenal imepigwa 1 2 3 4. Mchezaji Kluivert piga hat-trick moja safi. Mchezaji Milos Kerkez ongeza lingine la nne. Bruno Guimaraes amefungia timu ya Newcastle ambayo leo nikitazama kwa namna fulani Newcastle haijakuwa ile Newcastle ambayo nimeizoea because game yao imekuwa down leo, imekuwa dull. Isak, the best player, the best striker in the EPL right now. Leo umemwona mara ngapi? Amepiga shot on target ngapi Isak? Hakuna kitu ambayo amefanya leo. Yaani leo vijana wake Eddie Howe mpira ambao wamecheza mpaka mashabiki wameondoka uwanjani mapema because walifeel kwamba leo timu yao iko chini na iko vibaya kabisa. Ni mechi ambayo imekuwa tricky na ni mechi ambayo Newcastle wanafaa warudi waone wapi ndio wamekosea. Sijui ni kuchoka because wachezaji the same same players na tumekuwa tukiwaona depth ndio ina timu ya Newcastle hawana. Leo game ya leo nao Newcastle wamecheza ovyo kabisa. Though kwa wale wawekezaji waliweka over 1.5 imefanya vizuri kabisa, over 2.5 imeingiana vizuri kabisa. Wale ambao walisema Newcastle kichwa, we noma tena noma sana. Lakini timu ya Bournemouth wamepiga mechi moja safi sana, ni timu ambayo ni nzuri. Bournemouth ni timu nzuri, manake they played against Man City wakaipiga vibaya, Arsenal wakawatandika, Chelsea wakatoka draw, ishara kwamba ni timu ambayo imejipanga na Andoni mkufunzi wao anafanya kazi moja amazing kabisa. Hii Newcastle hii lazima ijipange vizuri.